Ni Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia akiwa ni mwekezaji ndani ya klabu hiyo ambako amewekeza kwa asilimia 49, ambako ameweza kufanikisha vitu vingi sana kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na uwanja wa mazoezi wa Simba ambao uko nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam, ambako kule Bunju B, ikiitwa Mo Simba Arena, ambako ni viwanja viwili, kimoja cha nyasi asilia, kingine nyasi bandia, vikiwa tayari vimekamilika kwa asilimia kubwa. Lakini moja kati ya malengo yake na miongoni mwa vitu alivyoahidi wana Simba kwamba ataweza kuvitimiza ikiwa ni pamoja na academy, na kama umemsikiliza vizuri kwenye video hiyo iliyotoka mwanzoni hapo, ni anazungumzia kuhusiana na mikakati yake ya kuweza kukamilisha ishu hiyo, na amekutana hii leo na balozi wa Sweden nchini Tanzania ambako wameweza kuweka mipango sawia bin sawil, na kwamba upo msaada ambao utatolewa, lakini kwa muunganiko wao pamoja kuna kitu ambacho kitakaa sawa. Ni namnukuu hapa Mohamed Dewji anasema nimekuwa jambo zuri sana kukutana na balozi wa Sweden Andreas Job, ambako kujadili ushirikiano wa Sweden katika maendeleo ya soka la vijana nchini Tanzania. Amejitolea kuleta makocha mashuhuri kuisaidia kuanza mpango huu na kuzindua kituo cha kukuza soka la vijana cha Simba ndani ya mwaka huu 2020. Mambo haya yamekwisha sasa. Nakumbuka wakati Mohamed Dewji akiingia tu mwanzoni, wakati akabidhiwa asilimia 49 za uwekezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kipindi hicho mwanzoni kabisa ile aliahidi baadhi ya mambo ikiwa ni pamoja na mikakati ambayo ameiweka na vitu anavyotamani viwe kwa namna ambavyo alikuwa amelenga katika kuhakikisha kwamba Simba inafikia kwenye miongoni mwa klabu bora na kubwa barani Afrika, lakini pia zenye maendeleo makubwa, ikiwa ni pamoja na kuweza kuwa na hostel yake ikiwa na kila kitu kinachohitajika kama zilivyo klabu zingine mbalimbali barani Afrika, lakini pia nje ya Afrika iwe klabu ya kisasa. Lakini baadhi pia ya maendeleo hayo naamini sasa yameshaanza kuisha kuonekana, ikiwa ni Simba Academy. Taarifa njema ni kuhusu kituo cha kukuza vipaji cha Simba ambacho kuanzia kitakuwa na wachezaji 100, wachezaji 25 ni chini ya miaka 10, 12 hadi 14 hadi 10 na 18 zaidi. Ni moja kati ya kitu ambacho amekiweka bayana kwamba kwa kuanzia tu kwamba kutakuwepo na idadi hiyo ya wachezaji 100 ambao 25 wachezaji 25 itakuwa ni chini ya miaka 10, 12, 14 na 18, ambayo maelezo zaidi umeyasikiliza na naamini umeyapata vyema sana kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye ndio mhusika mkuu, lakini pia yeye ndo ambaye anayazungumza haya kuendana na kile ambacho amekiweka bayana, lakini ikiwa ndio taarifa ambayo kwa sasa useme inaleta matumaini kwenye soka letu la Tanzania, kwani baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kama ndoto kwa sasa vinawezekana kwa vitendo, ikiwa ni baada ya taratibu kuanza kuimplement na kuelekeza kwenye hilo. Na kwa kiasi kikubwa ni kwamba Simba kwa sasa hivi ni miongoni mwa klabu zilizopiga hatua kubwa sana kwa Tanzania tangu miaka 1936 mpaka leo wanafanikiwa kuwa na uwanja wao wa nyasi bandia, nyasi asilia kufanyia mazoezi, lakini pia ikitajwa kwamba miundombinu mingine inaendelea kuwekwa sawa ikiwa ni pamoja na hostel, lakini pia mazingira ya wachezaji kufanyia mazoezi yao ikimaanisha gym, swimming pool na mengine mbalimbali ambayo yatapatikana kunako mzunguko wa kule Bunju B, nikimaanisha katika maeneo ambayo yatakuwa rafiki zaidi ikiwa ni nje ya jiji la Dar es Salaam. Hicho ni kingine ambacho kimeendelea kuipa nguvu zaidi Simba Sports Club, kwa maana kwamba wana uwezo wa kuendelea kufanya mazoezi bila bugudha na hakuna yule msongamano kama ilivyo jiji la Dar es Salaam. Katikati kunako uwanja wa Taifa kumekuwa na mambo mengi sana yanayofanyika hapo, kwa hiyo huenda isiwe rafiki sana katika maeneo hayo. Lakini yote kwa yote ni kwamba Mohamed Dewji anakamilisha hili ikiwa ni siku chache pia tangu kuibua tafarani hapa nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuweza kuposti posti ambayo kidogo ilileta tafarani kwa mashabiki, lakini pia wadau wa soka nchini hapa Tanzania wakijadili kwa kina kwa kile ambacho Mohamed Dewji alikifikiria na kuweza kukiweka katika mawazo yake kutokana na namna ambavyo ilikuwa, lakini mwisho wa siku alikanusha taarifa hiyo na sasa mambo ni shwari. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba ni Mohamed Dewji kama ambavyo ilikuwa ni kawaida, na alidai kwamba alikuwa anajiondoa kwenye nafasi hiyo. Amerejea katika nafasi yake hiyo baada ya kutangaza kujiuzulu kutokana na klabu hiyo kupoteza mchezo wa finali wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mtibwa Sugar. Mo amesema kilichotokea Kwenye mtandao wake ilikuwa ni kama bahati mbaya, ndivyo ambavyo alirudi na kusema na kuomba radhi kwa wana Simba na kudai kwamba yeye ni Simba damdam na ni nguvu moja, akiwahakikishia kwamba kila kitu kiko sawa bin sawil. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote na mambo yanaendelea kama ambavyo ilipangwa, na kama ukitaka kujua mambo yanaendelea kama ilivyopangwa, ndo hili ambalo ameweza kulifikia, kwa maana kwamba kukutana na huyu balozi wa Sweden hapa nchini kwetu Tanzania na kuahidi kwamba atawaleta makocha mashuhuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa wanaenda kuwa msaada mkubwa kwenye kuhakikisha kwamba Simba inafikia malengo yake ya kuwa na academy, kwa maana kwamba shule ya kukuza vijana na mambo mengine kama hayo. Lakini kupitia mtandao yake ya kijamii MO Dewji aliposti kwa mara nyingine tena na ujumbe usemao, kilichotokea kwenye akaunti zangu kilikuwa ni bahati mbaya, tupo pamoja, tumerudi kwenye ligi tukiwa na nguvu, tutajipanga na kwa ajili ninawapongeza Mtibwa kwa kuchukua kombe. Mimi ni Simba damdam, nitabaki kuwa Simba. Na kama mmeshuhudia hilo ni kwamba tayari ameshaanza kuwekeza nguvu yake kubwa kwenye kile ambacho huenda kikawa ni msaada mkubwa kwa upande wa wekundu hawa Msimbazi Simba, ambacho hicho ni kuhakikisha pia kwamba malengo yake yale ambayo alijiwekea, lakini pia kuambia wana Simba yanatimia, ikiwa ni pamoja na akademi, lakini pia kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya wachezaji, ikimaanisha kuhusu hostel, lakini pia mazingira kwa mfano ya swimming pool, gym na mengine kama hayo, ili wawe wanafanyia mazoezi sehemu moja, kupumzika hapo hapo na mengine yaendelee wakiwa hapo. Na kwa kuanzia ni wachezaji 100, ni wengi kwa kuanzia, kwa maana kwamba ni idadi kubwa ya wachezaji. Na umri huo uliotajwa kama ulivyosikia ni amekutajia hapo, ambako ni umri ambao unatajwa kwamba wataanzia hapo miaka 10, miaka 12, miaka 14 na 18. Hiyo ni rate nzuri ya wachezaji, kwa maana kwamba kama wataanza na wachezaji wengi wa miaka 10, manake mpaka anakuja kufikisha miaka 14, ndani ya miaka 4 anakuwa ni mchezaji ambaye tayari anajiweza. Kwa hiyo system watakayotumia ya kuweza kusajili ama kupata wachezaji ambao wataingia kwenye akademi hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vitafuata baada ya hapa. Kwa hiyo tutapokea utaratibu pia kutoka kwa Simba wenyewe kama ambavyo tumekuletea utaratibu huu wakati amekutana naye na kuweza pia kumkabidhi jezi ya Simba, lakini pia kufanya mazungumzo hayo yenye faida ofisini kwake. Nitakuletea pia utaratibu ambao Simba watautumia katika kuhakikisha kama kijana wako ana kipaji na ana vigezo hivi ambavyo vitatajwa, basi awe ni miongoni mwa watu ambao pia atapata nafasi ya kuja kwenye akademi ya Simba, na tutashuhudia pia timu yenye wazalendo. Ikumbukwe kwa miaka kadhaa nenda rudi kumekuwepo na kutokuwa na wachezaji wenye uzalendo na timu zao kama zilivyo Manchester United. Kumbuka kipindi hicho kina Carrick, lakini pia sasa hivi kuna kizazi hicho kina Lingard, kina Rashford miongoni mwa wachezaji waliokuzwa, kina Valencia, kina Young, hawa wametoka kwenye academy ya Simba, kina Januzaj ambao walicheza pale lakini wakapata nafasi ya kuondoka, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni chimbuko la Manchester United wenyewe kwenye academy yao. Kwa hiyo kuna furaha kubwa. Sasa hivi kuna kina Wan Bissaka, kuna wachezaji kama kina mchezaji kama kina Williams ambao ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri, lakini pia yuko wachezaji mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuweza kufanya hivyo kunako ligi za wenzetu, mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo vipi sisi tushindwe? Hili linawezeshwa na baadhi ya watu ambao wamewekeza nguvu kubwa kwenye kuhakikisha soka letu na lenyewe pia linakuwa kwenye viwango vya juu kama ile ambalo analifanya Mohamed Dewji. Ni miongoni mwa watu wa kuigwa sana na kitu cha kujifunza kikubwa hapa, hata kwenye club kama the Young Africans kiko hapa kitu cha kujifunza. Wenyewe Azam wameweza, wana vijana wao wa under 17 wengi sana ambao hata kwenye michezo fulani Arusha walishai kwenda kwenye mashindano fulani ambao waliweza kuyafanya, na miongoni mwa timu ambazo pia zinaonekana zenye ushindani zikienda kwenye mashindano ya vijana, na mara kadhaa pia tulitamani kuona Simba na Young Africans ikifanya hivyo, lakini Simba sasa imeanza na rasmi wametaja kwamba kwa mwaka huu 2020 tayari wako tayari kuweza kuanza, na wataanza na wachezaji 100 kwenye umri waliokutajia 10, 12, 14 pamoja na miaka 18, ambako baada ya hapo tutashuhudia sasa mgawanyiko utakuwaje, shughuli itakwendaje na mengine mbali mbali. Sasa rate iliyotajwa hiyo ndio ya juu, kwa maana kwamba chini ya hapo umri ambao watachukuliwa kwenye miaka 5, 6, 7 ile ya kulelewa watakuwepo kwenye rate iliyobakia, yani wachezaji 75. Kwa hiyo wachezaji 25 watakuwa ni chini ya miaka 10, 12, 14 na 18. Kwa hiyo kuanzia kurudi 9, kuanzia 9 kurudi nyuma watakuwa ni hao wengine waliobaki, the rest ya Ben watakuwa kwenye list ambayo imetajwa. Baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa pia miongoni mwa maoni muhimu sana kwenye taarifa hii baada ya tu ya kuweza kuiona na Mohamed Dewji baada ya kuweza kuannounce kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye imekuwa ni sehemu muhimu siku hizi sana kufikisha taarifa kwa ulimwengu. Anaitwa Jumanne 635 anasema sio baada ya ndoto kujiuzulu ndio tatizo la viongozi wa timu za nyumbani. Lakini anaitwa Victor Joel anasema safi sana. Mwingine Gillian Wanyama anasema we wa kututishia kujiuzulu, lakini Mo, mbona academy umetuletea tena? Tunashukuru sana. Huyu anaitwa Emmanuel anasema Mungu akupe maisha marefu. Norbert Nagwira anasema libeneke liendelee. Lakini pia anaitwa Musokwaje Jonas anasema safi sana boss. Huyu anaitwa Karen Charles anasema Mungu akuongoze. Zamzam Habab anasema big up my boss. Mwingine anaitwa Rama Kipkuni anasema baada ya miaka 5 hutasajili tena wachezaji wa kigeni, Simba itakuwa ni nguvu moja kweli kweli. Stanley David anasema mwanangu msimwache please. Kama mwanao yupo na vigezo vikitajwa basi mpeleke. Anaitwa Shamsi Hamis anasema hii ndo Simba kwa kweli. Huyu anaitwa Regent Tours anasema safi sana. Gabriel Mpogolo anasema hayo ndo mambo tunataka kusikia, very good plan, please excuse and give the chance for Tanzanian. Na ndo maana yake Tanzania imeanzisha academy, maana yake Watanzania watakuwa ni wengi, lakini walimu ndo watatoka Sweden kama ambavyo balozi ameweza kuahidi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watawasaidia ni pamoja na kuleta makocha wenye weledi wa kukuza vijana na mambo yatakuwa sawia. Joy Mtao anasema watumiaji wa mtandao huu wamekuwa na manufaa sana kwa sababu wameendelea kupokea taarifa mbalimbali. Lakini pia anaitwa Hilbert Mason anasema hii ni konki, lugha za Kiarusha Arusha hizi. Wanaitwa Rajab Clever anasema Mungu awatangulie katika manufaa ya mpira Simba, mmefanya vitu kikubwa sana. Mwingine anasema nimalizie hapa, wawili wa mwisho anasema anaitwa Da Santos anasema sasa boss, ungetususia haya mambo yangewezekanaje? Huyu anaitwa Nkajoge anasema Mungu akubariki na akuongoze Mo, kwani maendeleo ya mafanikio ya wadogo zetu yatakayochaguliwa si ya Simba tu bali ni kwa Tanzania kwa ujumla. Huyu ameandika ujumbe mzuri kweli kweli. Anaitwa Bra M anasema kumbe ni matajiri pia wana ndoto, ngoja nilale naweza nikapata ndoto yangu bana we. Huyu anaitwa mjukuu wa Nombo anasema this is Simba. Nimalize kwa kuishia hapo nisije nikapoteza muda wako mwingi. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika mwendelezo wa taarifa hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Kumbuka ndo mwanzo mzuri huu ambao Simba wanaanza chini ya Mohamed Dewji, ambako wanaweza sasa kuanzisha akademi yao ndani ya mwaka huu mwaka 2020 kwa ushirikiano mzuri sana na balozi wa Sweden nchini Tanzania ambaye amedai kwamba ataleta wataalamu na walimu mashuhuri kabisa ambao watasaidizana na kuweza kuwatengeneza vijana wetu ambao watapatikana vijana 100 kuanza nao kwenye akademi yetu hapa nchini Tanzania ambayo inaanzishwa na Simba Sports Club. Mimi ni kwambie una nafasi ya kuweza kuiachia maoni yako kwa kuandika comment yako na baada ya hapo mimi nitaisoma, lakini nafasi pia kuweza kusubscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana na salute.
Labda kwanza washabiki wa Simba Sports Club, naomba kwa niaba ya Simba Sports Club nimshukuru Mheshimiwa Balozi wa Sweden, amekuja leo kunitembelea ofisini kwetu, na jambo ambalo tumeongelea ni jambo la Simba Sports Club. Wote mnajua kwamba mimi na ndoto ya kuwa na academy ya Simba Sports Club. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba Simba Sports Club utaanza kufanya recruitment ya wachezaji 25 chini ya umri wa miaka 10, wachezaji 25 chini ya miaka 12, wachezaji 25 chini ya miaka 14 na wachezaji 25 chini ya miaka 18. Hao wachezaji ambao watakuwa watafanyiwa scouting nchi nzima, Simba Sports Club itawalipia gharama, yani usafiri, lakini pia full kit ya kucheza, lakini pia tutawagharamia elimu ili waendelee kusoma, na pia tutajaribu kuwaweka kwenye familia ambao wanaishi karibu na Bunju ili waweze kupata malazi mazuri. Mheshimiwa Balozi hapa namshukuru sana yeye na rafiki yake wana kocha mzuri sana ambaye anaweza kumleta ili aweze kufanya training kwa ajili ya hawa vijana. Lakini yeye ambacho amesema ni kwamba kila idara, yani 10 and under, 12 and under, 14 and under, 16 and under, 18 and under, tuwateue angalau kocha wawili wawili. Kwa hiyo tutakuwa na makocha kama 10 ambao wataona hii academy ambavyo itapiga hatua, na yeye atakuja atawatrain hawa kocha Na applications. Sasa hivi kuna app mpya ambayo zinaweza kufundisha makocha kwa haraka vizuri sana. Kwa hiyo ameniahidi atafanya hivyo, alafu atawafundisha makocha wetu, lakini pia atawafundisha namna ya kufanya mazoezi na hawa watoto. Alafu baadaye atarudi tena kuja kuona feedback kwa jambo ambalo amefundisha wamefikia wapi, na kwa hivyo tutakuwa na association nzuri sana kati yetu na yao. Lakini pia nitoe shukrani kwa serikali ya Sweden na pia serikali ya Tanzania. Imependa sana uwekezaji wetu ndani ya mpira. Mheshimiwa Balozi, you can speak for a few minutes on what your thought process is on Simba and your ideas, etc., etc.
Thank you very much. It's good to be here with Mo in his office, and we have discussed at length about how we can collaborate in the field of football. Football is a very important social sport where you learn to become a good team player, and we are exploring different avenues together how we could enhance capacity in this field through Swedish companies that are active in this area and that are also active in developing smartphone applications to support trainers in Tanzania and around the world on how to enhance capacity for girls and boys and how to learn to play football. So thank you very much for inviting me here today.
Balozi, thank you so much, Balozi.
Thank you so much. Thank you.
Asante sana.
Asante sana.